Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari njema kwa Wanasimba ni kurejea kwa wachezaji wao wawili waliokuwa majeruhi. Golikipa nambari 2 wa klabu hiyo Saidi Mohamed Nduda wiki ijayo atajiunga na wenzake tayari kuanza mazoezi ya pamoja baada ya kuwa nje kwa miezi 5 baada ya kufanyiwa upasuaji wa goti lake mwezi wa 10 mwaka jana nchini India. Taarifa hiyo inakuja baada ya kipa huyo kuwa kwenye programu ya mazoezi yake binafsi tangu mwanzoni mwa mwaka huu akijifua ufukweni pamoja na kupiga gym. Mchezaji mwingine Salim Mbonde ambaye ni beki kutumainiwa klabu hiyo ya Simba ambaye naye alipata majeruhi katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya timu yake ya zamani ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba iliweza kusawazisha goli dakika za mwisho kabisa na hivyo mchezo kuisha kwa 1-1. Mbonde aliyetua Simba pia akitokea Mtibwa Sugar ataanza mazoezi wiki ijayo. Kurejea kwa wachezaji hao kutaifanya Simba kupunguza idadi ya majeruhi na sasa kubaki majeruhi mmoja tu ambaye naye ni Haruna Hakizimana Niyonzima. Lipuli FC leo inaikaribisha timu ya Yanga kutoka jijini Dar es Salaam katika uwanja wake wa Samora na kikosi hicho kitakuwa kama ifuatavyo. Golikipa ni Agathon Mkwano, mabeki ni Steven Mganga, Ali Sonso, Martin Kazila, Joseph Owino, Norbert Lufunga, Saif Karihe, Musa na Mpaka Chibwabwa, Adam Salamba, Marim Busungu na Jamal Simba Mnyate. Na benchi watakuwepo Mohamed Yusufu, Emmanuel Kichiba, Fred Tangalu, Zawadi Mauya, Darwesh Saliboko, Jerome Lambele, Tola Mangonela. Na viongozi watakuwepo Amri Saidi akiwa kocha mkuu akisaidiwa naye Suleimani Matora. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Asante sana.